Na mtazamaji wa Kenya ni kama wameanza kuchoka na serikali ya Rais William Ruto. Mbona niseme hivi? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa hii. Naam, baadhi ya Wakenya ama Wakenya wengi wameanza kulalamika kuhusiana na ushuru ambao umeweza kuongezwa hapa nchini Kenya. Kulingana na baadhi ya Wakenya vile vile wamelalamikia kuhusiana na bidhaa, bei ya bidhaa hapa nchini Kenya, ambapo wanasema kwamba serikali ya Rais William Ruto imekuwa serikali ambayo iliweza kuwadanganya Wakenya, akisema kwamba wakati ambapo Rais William Ruto alikuwa anafanya kampeni wakati wa uchaguzi, wakati ambapo alikuwa anataka aweze kuingia serikalini, aliwaahidi Wakenya mambo mengi sana, lakini yale mambo hakuna hata jambo moja ambalo ameweza kulitekeleza. Na wakisema kwamba kwa sasa ukilinganisha serikali yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na serikali ya Ruto kuna utofauti mkubwa, wakisema kwamba Uhuru hakuwa anaongea sana, lakini kidogo hivi bei ya bidhaa haikukuwa ghali mno kama ya sasa ilivyo. Na Wakenya wanasema kwamba Rais William Ruto ameweza kuharibu uchumi wa taifa hili, na wakisema kwamba ameweza pia kuweza kuchangia pakubwa serikali yake kuweza kuhangaisha Wakenya. Kulingana na baadhi ya Wakenya na wengi tu wameweza kujitokeza, mfano tu nikianza na yule ambaye ni Eric Omondi ambaye ni mchekeshaji na vile vile Njugush, wameweza kufunguka na weza kuzungumzia swala hili ambao wanasema kwamba maisha yamekuwa magumu sana, na wengi wao wakisema kwamba Rais William Ruto alitoa ahadi chungu nzima kwa Wakenya, lakini kwa sasa imekuwa vigumu kwake kuweza kutekeleza, na wanajaribu sasa kulinganisha serikali ya Ruto na serikali ya Uhuru Kenyatta, wengi wakisema kwamba angalau serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa afadhali kushinda serikali ya sasa yake Rais William Ruto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto aliweza kufunguka na kusema kwamba wataweza kuweza kukata kila Mkenya ama mfanyikazi wa umma ushuru wa 3% ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe. Je, unafikiria kwamba serikali ya Ruto na serikali ya Uhuru ni gani ambayo ilikuwa afadhali ama gani ambayo ni afadhali? Nipatie maoni yako pale chini, na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.